Nasema hivi. Sasa jambo limetimia. Nasema jambo limetimia. Tumeoa na tunaweka ndani na tutapikiwa na kiporo tutakula. Mimi mwanzo mwisho nilikuwa nawachunguza mapapalazi. Na mimi nilikuwa nawapiga chabo. Nilikuwa naangalia. Hii ni ya kwetu. Alipo nipo, mguu wake, mkono wake, pua yake, meno yake, maisha yetu. Namshauri nini tena mtu aishaoa? Mimi nataka ushauri. Mimi nataka ushauri sasa. Aishaoa, mimi nataka ushauri. Sina ushauri, nataka ushauri. Wewe una ushauri?
Pengine umetuambia ulikuwepo hapa lakini umejificha pembeni unaangalia mapaparazi.
Sio nimejificha.
Kilichokufanya ujifiche ni nini?
Sio nimejificha. Nyewe mnaangalia mbele, mnategemea watu wewe mnaangalia watu wa mbele. Vitu viko vingi kanisani, hata wa nyuma ni binadamu, niko nyuma, sote lazima tukae mbele, mmekalili.
Kwa maana ulikaa nyuma. Kwa nini ulijitenga ukakaa nyuma?
Kwani nijitenge?
Ulihisi labda mdogo wako Ringo anaweza kagoma kwenye swala la ndoa?
Kivipi?
Si anaweza kakataa.
Miezi mitatu na nusu.
Mnapambania ndoa.
Unagomaje?
Nakumbuka tumekuja sehemu nyingi.
Na tuliuliza mwenye kipingamizi nani? Miezi mitatu na nusu haijatokea, na leo umeona shuhuda. Pasta anasema mchungaji mwenye kipingamizi atoke mbele.
Na hakuna Ona bibi harusi aligoma.
Ametoka mtu? Aligoma vipi?
Alikuwa kule anapanga, aligoma kuja kanisani.
Wewe ulikuwepo kanisani bwana wewe. Achana mimi. Wewe ulikuwepo kanisani?
Nilikuwepo.
Alisemaje hizo?
Akakubali.
Sasa
Kuna tetesi zinasema bibi harusi kabla hajafika hapa alipokuwa kule anapambwa, aligoma kuja kanisani.
Kisa hapa mnapofanya interview mko wapi?
haijajulikana sababu nini, aliyesema Tuko kanisani.
Kaya bibi harusi mmemkuta wapi?
Amefika ndio
Sasa mnaniuliza nini jamani? Alako wewe mtu aliyegoma anashindwa kuja kanisani.
Tuliposhangaa sasa.
Mna yenu nyie, niacheni. Niacheni.
Kwenda kwenye kuburudika, kwenda kusherehekea tendo muhimu ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika la ndoa. Mike nitazila hizi. Zile tu. Mike nitazila hizi.
Una njaa ama?
Sawa.
Kauli yako kusema kwamba utashukuru sana, hii unachukuliaje?
Hii kauli yangu kusema nitashukuru sana kwa sababu tulilofanya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja na watu. Waandishi wa habari tumeshirikiana nao sana, lakini pia tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao tuko nao karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Vipi ukumbini kwa wenzenu wala wasanii wa muziki?
Yaani huko ndo tupo kibao. Tukutane tena huko, tukutane tena huko. Tutakuwa
Tunawaachia waendelee kuhisi, lakini hii ni ndoa takatifu. Nyinyi mmeshuhudia, mmekuwepo kwenye hizi ratiba, lakini tangazo la ndoa limekuwepo kwa siku 21, mlishuhudia ratiba ya uchumba. Kwa hiyo kama mtu bado anadhani ya kwamba tulikuwa tunafanya maigizo, ni sawa sawa kudhani hivyo, lakini jambo zuri, mchekeshaji ameoa. Hilo ndio jambo la msingi. That's it.
Sawa sawa. Kwenye ile delayed ambayo imetokea siku hii ya leo, taarifa ya ndoa ilikuwa saa 6, lakini mpaka sasa hivi tumekuja kuona ndoa inafungwa kwenye mida ya saa 10. Sababu kubwa inasemekana bibi harusi alikuwa amegoma kuja kukubali kuolewa mpaka watu ikabidi wamsihi. Kwa upande wako, hamkupata nafasi ya kukaa na bibi harusi kuzungumza naye kwenye hili?
Jambo la kwanza nikwambie, maneno hayawezi kukosekana. Sisi wakati wote tunaofungisha ndoa tume experience mabibi harusi kuchelewa saluni. Bibi harusi alikuwa saluni, so amecheleweshwa na waliokuwa wanamwandaa saluni, that's it. Bibi harusi ana vibe kama ile, atakataa ndoa ya kuolewa na mchekeshaji akaolewe na nani? Ndio maana unaona yuko wa moto, ana furaha, ni kwa sababu hata yeye alikuwa anaiombea siku ya leo. So tunamshukuru Mungu, ndoa imefanyika, furaha iko ya kutosha, na sisi tunaombea mema tu, that's it.
Sawa sawa. Kwa kijana wako Ringo, unamwambia nini kutokana na hii ndio ndoa yake ya kwanza, lakini pia kwenye ndoa kuna changamoto nyingi.
Asante.
Nakumbuka wewe mchungaji uliwahi kupitia changamoto kubwa sana hapa kati, na mpaka hii leo tunakuona na mkeo bado mnaendelea kuwa mpo kwenye ndoa na bado mko imara. Unamwambiaje Ringo?
Kwanza niwaambie watu, mimi sijai kupitia kwenye changamoto, that's number one. And number two, namwambia tu mwanangu akaze, ndoa, sisi tunaamini ni mpango wa Mungu na kwamba Mungu ataendelea kumlinda, Mungu ataendelea kumtunza, na all in all sisi tunataka tuone wako na vibe, wana enjoy maisha, watoto wanakuja wapate hela, wapeleke shule nzuri, maisha yaendelee, tuongeze wajukuu wengine waimba kwaya kanisani.
Sasa binti yako Zakia ambaye yeye ametoka kwenye imani nyingine amemfuata mumewe, nini unamwambia?
That's it.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza wakazungumza naye kumbembeleza ama kuongea naye, na wengine pengine wakamsema vibaya kutokana na ametoka kwenye dini yake amemfuata mwanaume. Nini unamwambia Zakia?
Mimi Ninamwambia Zakia enjoy maisha ya ndoa kwa sababu ndio kitu muhimu sasa hivi kwake. I enjoy life ya ndoa. Watu watakaoyasema waachie wanaoyasema kwa sababu hayaingii kwenye nyumba yake. So yeye enjoy life ya ndoa, amepata mme mzuri, handsome comedian, ameolewa na furaha nyumbani kwake. That's it, asanteni.
Valisha hiyo pete katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipeleke kwa bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Mimi Zakia Mustafa.
Naomba mkono wake huo umeushikilia tu namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu.
Ninakupokea wewe, ukimtaja majina yake matatu,
Ninakupokea wewe Jacobo William Mkweche
uwe mme wangu halali
uwe mme wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Katika hali zote. Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Taratibu kabisa unamvalisha hiyo pete. Mnaopiga makofi mnafanya vizuri, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, amen. Naomba uweke mkono wako hapa mwanangu wenye pete, huu wenye pete. Mwanangu pia weka juu yake wenye pete. Funikeni macho, nataka niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa sababu umewapa neema siku ya leo kufunga ndoa takatifu. Ninatamka juu ya hadhara hii ya kwamba hawa wawili Bwana Yesu utawalinda. Ninakataa kila mishale ya adui juu ya ndoa hii. Mungu unayebariki ukawabariki, Mungu unayeinua ukawainue, Mungu unayeachilia uzao kwa watoto wako, achia uzao juu yao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu awabariki sana. Mnaweza mkainua mikono yenu yenye pete hivi, mnageukia kwa watu huko, afu inueni pete hiyo kwanza waone kwamba pete imekaa. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Na baada ya hapo sasa tunaenda kusaini vyeti, tunaenda kusaini vyeti, alafu tutarejea hapa dakika chache ili kukamilisha ratiba yetu hii. Na tunapoenda kusaini vyeti, ni mwalike mtumishi wa Mungu Pastor Mwakabana tena uweze kuja mahali hapa uombe kwa ajili ya sadaka. Wakati tunasaini vyeti tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka, na praise team watakuwa wakituongoza hapa katika uimbaji, alafu tutarejea hapa kuhitimisha.